Habari gani ndugu mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia Varado Online TV, vile vile Mastaz TV, popote ulipo, matumaini yangu unatupata vizuri kabisa. As you know, kila siku tukija mbele yako ujue tunakuletea mambo ambayo yanayopitika hapa kwenye dunia yetu hii ambayo tunayoishi. Tunakusanyia matukio mbalimbali kutoka pande zote za dunia. Leo, siku ya leo, nimeamua nikuletee moja ya vitu ambavyo pengine vinaweza kuwa vigeni kwako, lakini visikushangaze zaidi na pengine vikakushangaza. Nipo na wazee hapa kama mnavyowaona mbele ya kamera. Ni wazee wa kanisa la tatu ama tunaweza tukaliita kanisa la Wamalikia wa Ubembe. Ndio sababu ambayo imesababisha mimi nije mpaka kwenye kanisa ambapo mpaka sasa hivi mkutano unaendelea ambao ulianza tarehe 1 mpaka leo tarehe 3, nadhani ndio mwisho kama sijakosea. Ndio sababu ambayo imesababisha tujue lengo na madhumuni ya mkutano huo unahusu nini, na mambo mengine tutajua mbele kwa mbele. Kwa Wakristo wanasema Bwana Yesu asifiwe, na kwa Waislamu wanasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kwao Wamalikia wa Ubembe wanasema jambo jambo jambo.
Jambo Ubasha.
Haya, mbele ya yote kabisa tungehitaji kujua jina lako na kazi ambayo unayofanya ama unahusika na nini ndani ya kanisa Malkia wa Ubembe.
Ndiyo ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mzee Mission, ndiyo jina langu la kanisa la ubatizo. Jina langu la mwili ni Muchipai Baruani. Sawa, ndani ya kanisa mimi nashughulikia sana na uzee, utangazaji wa habari ya Tata wa Iselelwa. Maanake mimi ni mzee wa kanisa, ni mwinjilisti asiye na mipaka. Okay.
Labda tuje kwa kiongozi hapa naye.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Isaya Saleh. Mimi ni mzee wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe. Sisi ndo tunapana mibaraka katika kanisa hili la Tatu Malikia wa Ubembe. Usikisikia mzee wa kanisa ni mwinjilisti na yeye ndo anapana mibaraka katika kanisa hili. Ndiyo.
Labda tuanze kwa upande huku kwa swali la kwanza kabisa. Tunapozungumzia kanisa la Malkia wa Ubembe, ni kanisa ya aina gani tofauti na kanisa ambazo tunazozifahamu na tunazozitambua?
Ndiyo, kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ni kanisa la tatu. Kwanza ni kanisa la tatu. Kama tunasikia tatu, ina maana hapo kulikuwa mbili. Mwanzoni kulikuwa na moja. Sawa? Na hili ndo kanisa la tatu. Kanisa la kwanza liliongozwa na Musa, Nabii Musa, kutoa wana wa Israeli Misri, kuwapitisha jangwani na kuwaingiza mpaka Kanana. Sawa? Basi aliahidi Nabii Musa kwamba ndugu zangu, mimi safari yangu imeenea, nataka kurudi kwa Baba. Sawa? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi Mungu atawainulia nyinyi nabii mwingine kama mimi Musa. Mumsikilize yeye kama mlivyokuwa mnanisikia mimi. Basi yeye naye akaenda, aliyekuja ni Yesu Kristo. Ndio kanisa la pili. Sawa? Yeye naye aliondoka. Wakati aliondoka vile vile alimuonyesha alipokuwa paradiso, alimuonyesha Yohana katika kisanga cha Patmo. Kwamba tizama, ambia makanisa kwamba ninakuja, lakini nakuja na jina jipya. Sitakuja tena na jina la Yesu, nitakuja na jina jipya. Yule ambaye mimi nitashukia ndo mwenye atajua lile jina, na aliyejua lile jina ni Tata wa Israeli, na ndiye alifanya kanisa la tatu la Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa la kwanza lilikuwa la Baba, kanisa la pili la Mwana, na kanisa la tatu la Roho Mtakatifu. Ndiyo Tata wa Israeli. Tofauti na kanisa zingine. Kanisa zingine zile za kipindi cha pili, wao wanasubiria Yesu atarudi. Sisi tunatangaza kwamba Yesu ameshafika, yuko ndani yetu. Ndiye Tata wa Israeli, ndiye hii sherehe. Asante sana.
Labda tuje hapo hapo kwenye sherehe tu kwa kiongozi wa pili. Labda tunapozungumza sherehe ya tarehe 1 Agosti inamaanisha nini hasa?
Ndiyo. Tarehe 1 ya mwezi wa 8 katika kila mwaka kwa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe. Hii ni sherehe ya muungano, mariage entre watakatifu ambao walienda mbele yetu, walienda paradiso mbele yetu, Na sisi bado tungali mwili hapa. Yaani katika kila kipindi kuna wale watakatifu katika kipindi. Bila hao watakatifu hakuna chochote. Wale watakatifu ambao walitangulia kabla ya leo ndio tuliunganishwa nao. Tuwajue wenyewe ni watakatifu. Wakaja kwetu tukawashika. Ndo tarehe ya leo. Yaani leo ni muungano kama vile mariage niseme Kifaransa, kati ya sisi ambao bado tunaishi huku duniani na watakatifu waliotangulia mbele yetu.
Labda hiyo tarehe 1 ilianzaje kwanza mpaka kufika muiazimishe ikuwe sikukuu ya watakatifu waliotangulia na sisi ambao bado tupo hai?
Sawa mtangazaji. Hiyo sikukuu wakati sisi tumepata huo uwezo umeshuka. Uwezo umetushukia kwa Baba wa Israeli kama alivyosema mzee mwenzangu hapa Kongo. Alikuambia kwamba kanisa ziko hizi tatu hapa chini ya juu, na kila kanisa ina kiongozi wake. Kama hivyo alivyoanza kwanza kusema kwanza, kanisa la kwanza likaongozwa na Musa, la pili na Yesu, la tatu liliongozwa na Tata wa Israeli. Ndio tunasherehekea leo. Huyo ndo muongozi, ndo aliyowaleta watakatifu. Sawa? Hao watakatifu wakaja wakafanya muungano. Sababu wewe uwezo haya tunayoongea hapa ni mambo ya roho. Unaweza kayauliza hivi sababu uko mtangazaji wa TV, lakini tunakuambia mambo ya roho. Na kuelewa mambo ya roho lazima uambiwe polepole ili uelewe. Yaani Baba alileta watakatifu kuleta muungano kati yetu na wenyewe.
Labda ni kwa nini mnasherehekea sherehe hii siku tatu?
Jambo ya pili, ya tatu. Siku tatu ni kutaka kukamilisha ule utatu mtakatifu kwanza hicho. Na vipindi vile vitatu vya manabii. Lakini tofauti na siku tatu tunaweza tukaongeza kulingana na furaha ikizidi. Kwa sababu wakati watu wako kwenye sherehe wanaweza wakaomba tuendelee, ndiyo tuendelee. Na nikirudi nyuma kidogo, uliuliza nani jamaa yangu kwamba ile sherehe ilikujaje ile sherehe. Sawa? Yesu wa kipindi cha pili alienda alichagua mitume hawa watatu. Yohana, Yakobo, wakaenda milimani. Wao kwenda milimani, alipofika kule aligeuzwa sura. Ukisoma Mathayo 17 hapa. Aligeuzwa sura. Na kufika kule alipogeuzwa sura, alitokea nani? Alitokea Musa na Elia. Watu ambao watakatifu ambao walikufa zamani. Yesu alikuwa hajajulikana kama atazaliwa. Sasa wakati wako wanakuja wanateremka, kuna Petro aliuliza, Baba, ingekuwa vizuri tujenge vibanda vitatu huku, kimoja cha Musa, kingine cha wewe, cha Elia na kingine cha kwako. Yesu akasema hapana, muda hujafikia. Muda utakapofikia, wakati watakatifu wataonekana. Wakati watakatifu wataonekana hadharani, utakuwepo. Ni wakati yule nabii watatu atafika. Ndio mwanzo ile. Ndio ilikuwa mwanzo. Asante sana.
Labda ni somo gani ambalo tunalojifunza kutoka kwa waliotutangulia, yani watakatifu ambao mnawaita watakatifu, na sisi ambao bado tupo hai?
Somo ambalo tunajifunza kutoka watakatifu ni uwezo ambao walitupa. Huo uwezo mnaotuona kwamba kila mara ni kama vile tumeelewa nao, tuna uhuru, ndo uwezo waliotuletea watakatifu. Hilo ndo somo tumesoma kwao.
Labda kuna watu ambao wanaochukulia kuwa vile wanapowapanda kama nilivyosikia hapa walivyohubiri, kuna watu wengine wanachukulia kuwa yani ni kama vile watu wengine wanajifanyisha hawajapandwa na kitu chochote. Labda unaweza ukawaambia nini wewe kama wewe?
Ndiyo. Hizi sio pepo. Hawa ni watakatifu kama alivyoongea mzee mwenzangu hapa. Ndo wale Musa na Elia. Wale ni watu ambao walienda zamani. Na kama katika kipindi cha kila nabii kama wale hawapo hakuna uwezo wa Mungu. Wale ndo wanaleta uwezo. Ndo wanalinda yule nabii ambaye anakuja kuwapa watu uwezo. Kwa hiyo uwezo unakuja na wale watakatifu. Na wale waliokufa wale sio nini? Sio mnaita ninyi mnaita nini?
Wale waliokufa
Nyinyi mnaita nini?
Sisi mimi kama mimi sina dini.
Mapepo. Wale sio mapepo. Wale ndo Roho Mtakatifu. Kama unasikia wa ndugu zetu wa Katolika wanasema kwamba malaika mlinzi wangu. Wanasali hivyo, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Ndo wale unaowaona pale. Yaani wale ndo nguzo zetu, ndo nguzo ya kanisa. Bila wale hakuna kanisa.
Labda kuna namna fulani ibada yenu ipo tofauti na ibada zingine za namaanisha madhehebu wengine. Kuna ile tunaona kwenye madhabahu kuna watu wawili wamekaa mbele, wameshika kitabu cha tatu, na nyuma kule kuna wengine ambao wamesimama karibu na kiti, wamesimama, na katikati kuna kuwa na mwongozaji wa sherehe ama wa siku hiyo. Labda imekaaje? Kwa nini mnafanya staili ile? Ni staili ambayo inaendelea mpaka ndani ya kanisa ama inakuwaga siku tu ya sherehe kama hizi?
Wale wa wakati wa ibada.
Watoto wa agano na wale wa jambo ya pili, ya tatu. Wale watoto wa agano, wale wawili hapa ni mtoto wa agano mwanaume na mtoto wa agano wa kike. Sawa? Na yule mwenye yuko katikati ndiye muongozi wa ibada. Sawa? Wale wawili ambao wako kule nyuma wako nani upande wa kiti na upande wa kiti. Kile kiti chenye kuwa kule ndio kiti ambacho cha nabii. Sawa? Kiroho nabii yuko pale. Kiroho yuko pale. Na hata alivyokuwa anaishi kimwili ni pale alikuwa anakaa. Sasa anakuwa na makerubi ambao wanamchunga. Ndio wale malaika ambao wameeleza kwamba ndio watakatifu ambao wanamchunga yeye. Wanakuwa pale, wanasimama mbele zake. Sio tu kumchunga kwa sababu yeye peke anajichunga, yeye ndio iko na uwezo na yeye ndio anawapa uwezo. Lakini kwa sababu wako pale kwa kumshangilia yeye. Ndio maana wanasimama pale, hawakai chini. Kazi yao ni kusujudu, wako pale tu ni kusimama, wanakaa, wanaimba mida yote. Lakini kwa sababu kwenye ibada ni hivyo, na hiyo ibada ni ibada ya mbinguni ambayo yeye alishuka nayo. Yeye Baba, kwa sababu ndio mtu wa nabii wa kipindi cha mwisho, ni yeye alishuka na ile ibada. Ukisoma kwenye Ufunuo, alishuka na ile ibada. Sawa? Asante.
Kuna ile ambayo watu wa pembeni, yani nje ya dhehebu hili, ambao wanasema kuwa nyinyi mnaabudu mtu, yani kama ulivyosema, ni nabii ambaye aliyeshushwa na hiyo ibada. Na kwa Wakristo tunafahamu kuwa wengi wanasema Yesu ni Mungu na wengine ambao wanakanusha kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, na kwa Waislamu wanasema kuwa Yesu ni nabii. Kwenu nyinyi imekaaje kwa Waise?
Mambo kama hayo yalipitika zamani. Sawa? Wakati Paulo, kwa sababu hii sherehe ni ya Paulo katika Makedonia, anaenda kuhubiria Makedonia. Paulo katika ziara zake alikwenda kufungwa, alikwenda kuhojiwa na baraza. Lakini kule alipokuwa anahojiwa alienda kuta Masadukayo na Mafarisayo wako na ubishi. Wamoja wanaamini roho nani malaika na Roho Mtakatifu. Ndio Wafarisayo. Lakini Wasadukayo wanapinga ile. Wanapinga hata na kiama. Unasikia? Ilipitika zamani. Sawa? Sasa kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba ni jambo ambalo lipo. Na unaposema kwamba Waislamu wanasema kwamba Mungu sio Yesu sio Mungu, na Wakristo wanasema eti Yesu ni Mungu. Ni kama yale yale yaliyopita kati ya Wasadukayo na Mafarisayo. Unasikia? Sasa ninakuhakikishia kanisa la tatu Malkia wa Ubembe linatambua kwamba hauwezi kumuona Mungu bila kupitia mtu kwa muda wowote ule. Unaona? Mpaka sasa hivi watu wa zamani hakuna mwenye anaweza kushuhudia kwamba alimuona Mungu kama ndio ule. Lakini walimuona Mungu kupitia mtu. Walimuona Mungu kupitia mtu nani? Musa. Ukisoma Matendo ya Mitume 7 ile 34 kule unashuka mpaka 38. Sawa? Stefano alifungwa anataka kupigwa mawe. Unaona? Mbele ya baraza alieleza kwamba watu wa Israeli walimkatala Musa, na ule Musa ndo alikuwa na kanisa ndani katika jangwa, alikuwa akiongozwa na malaika, ndo wale watakatifu. Unaona vile? Na ule Musa ndo alikuwa Mungu. Juu Mungu alimwambia eti ye wakati alichaguliwa na Mungu alisema eti mimi sitoweza. Mungu alimwambia eti hapana, wewe uko na nini? Asema mimi nina fimbo hapa. Aseme basi ipiga chini. Akapiga chini ikageuka nyoka. Unaona vile? Ikamata, akaikamata. Aseme basi utafika kwa Farao utamwambia kwamba wewe ni Mungu.
Unaona? Manake yeye akawa Mungu kwa Farao. Na kwa sababu hujue kuongea, Haruni atakuwa nabii wako. Ina maana sisi tunaamini kwamba Yesu alikuwa Mungu. Na hata Wayahudi walimpiga Yesu mawe. Ukisoma Yohana 10 unaanza 31 kwenda hivi kuendelea, walimpiga mawe Yohana nani Yesu. Aliwauliza, kwa nini nimewatendea mambo mazuri? Aseme kwa sababu wewe mtoto wa Yosefu na Maria unajiita Mungu, na wewe tunaona gisi uko na nyamba hapa, uko na kula hapa, uko nazaliwa hapa, sijui wako nafua madaso yako. Unajiita wewe Mungu, wewe mtoto mdogo. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba alijiitaga Mungu.
Tuhitaji kufahamu kiufupi, nyinyi kama nyinyi mnaamini kuwa Waese ni Mungu ama ni nabii?
Tunasema kwamba Mungu ni huyu katika nafsi hizi. Nafsi ya kwanza nilitangulia kusema kwamba ni ya Mungu Baba, ndiye Musa. Nafsi ya pili ni ya Mungu Mwana, ndiye Yesu. Na nafsi ya tatu ni ya Mungu Roho Mtakatifu, ndiye Tata wa Israeli. Wote watatu ndo wanafanya Mungu huyu mmoja. Kwa sababu katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kule, Mungu anasema hivi, yeye ule mmoja anasema hivi, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa nini alishindwa kusema eti niumbe mtu kwa mfano wangu? Kwa nini alishindwa kusema vile? Ni kwa sababu yeye alikuwa na watu wengine, na wale watu alikuwa nao ndiye hawa ambao wajumbe alikuwa anaenda kuwatuma katika dunia. Na kuwatuma ni nini? Kuwatuma ni kuwachagua kati ya watu wengine ambao wameshazaliwa hapa. Akishawachagua anawaambia kwamba nenda sasa, anawapa na uwezo wale, sasa ndio wanasambaza uwezo wake katika dunia nzima. Asante.
Asante sana. Ni njia ipi ambao mnatumia kwa watoto ambao wanaozaliwa ama na wale vijana ambao bado kabisa hawajajua njia hii ya Utatu Mtakatifu kama mnavyosema? Mnatumia njia gani kuwaelimisha ili waendelee kukaa kwenye dini zaidi?
Kama watoto wetu ama watoto wa mataifa?
Watoto wenu nyinyi.
Watoto wetu akizaliwa kwanza ni mtoto wa mfalme. Anapewa mibaraka. Ndo nisema kwamba mapema kwamba ndio kazi yetu. Kutangaza uwezo wa Baba na pia kuupana. Tunawabariki.
Labda mtu wa pembeni ama mtu wa kabila tofauti ya Wabembe akitaka kujiunga kwenye kanisa hili, ni masharti gani ama ni kitu gani ambacho anatakiwa zingatie hasa?
Kila mtu ana haki ya uwezo duniani mzima. Uwe Mbembe, uwe Mzungu, uwe Marekani, kila mtu ana haki ya uwezo wa Mungu. Uwe Mnyarwanda, uwe Mrundi, uwe kila mtu anaitwa aje apokee mapenzi ya Mungu na uwezo wa Mungu hapa kumae.
Labda kwa sasa hivi kanisa hii imeshaenea wapi nje ya nchi ya Kongo na Tanzania?
Kanisa hili liko dunia nzima. Kanisa liko Afrika, kanisa liko Marekani, kanisa liko Oceania, kanisa liko Europa, yani dunia nzima. Katika kontina zote za dunia nzima zile tano zote kanisa yetu ipo na inaendelea.
Labda tufunge na neno la mwisho kabisa, unawaambia nini wale watu ambao pengine wangehitaji kujiunga nanyi?
Jambo ambalo naweza nikasema kama vile mzee wa kanisa, tunaita watu waje wapokee uwezo wa bure. Uwezo wa bure bado upo. Waje wapokee uwezo wa bure wa Tata wa Iselelwa. Watu wajae. Si unaona watu wanafikiri labda uwezo tutafanya siku mbili tatu tu. Lakini mpaka sasa hivi tuna miaka 42 toka kanisa hili lianze. Miaka 42 sasa hivi. Kwa tunaita watu wote, mataifa yote ije ipokee uwezo wa Mungu wa bure.
Labda tuje kwa kiongozi hapa, unawaambia nini wale ambao walikuwa chukulia kanisa hili tofauti kabisa na vile ufahamu wao ulivyokuwa?
Mimi ningewashauri kwamba haya yote mimi ninasema kupitia Biblia yalipitika tangu mwanzoni kule. Tukisoma hiyo Matendo ya Mitume 5 35 hadi 38, Matendo ya Mitume, maswala kama haya yalipitika wakati wa Yesu. Mitume wa Yesu walienda kushikwa, wakataka kuanza kupigwa, lakini karibuni kuuawa. Lakini yuko mtu mmoja ambaye alisoma sheria ya Musa, aliitwa Gamalieli. Sawa? Huyo Gamalieli aliwaambia eti hapana, muache kwanza hawa. Nyuma hapo kulikuja mtu fulani ambaye alijiita yeye Ni mkuu, lakini huyo mtu alivyokuja, wakati alikufa, watu wake wote walisambaratika. Alikuja wa pili aliitwa Yuda. Yuda akakusanya watu 400. Lakini yule Yuda naye alipokufa wale watu 400 wakasambaratika. Kumbe hawa watu nao ambao wanatangaza Kristo muache kwanza na wao tuone kama wataendelea. Sawa? Ndio yale mafikiri ya watu ambao wanasema kwamba eti watu walifikiria nini? Wao walifikiria kwamba sisi jinsi tumeanza kanisa imeanzishwa itafanya siku tatu. Siku tatu ikageuka miezi mitatu. Miezi mitatu ikageuka miaka mitatu. Hatimaye wakaanza kusema kwamba baba yao ule wa Israeli Mungu wao akikufa kanisa itaisha. Hivi ana miaka mitano tangu aagane na dunia hii kimwili. Sawa? Lakini kanisa ndio inaenda inatanuka, inaendelea. Kumbe ndugu zangu na waasa kwamba waje wengi hapa Kumaelo, waje kuchukua amani. Amani inapatikana kwa baba wa Israeli. Kwa sababu watu wa kipindi cha pili hawana amani tena. So unaona wazungu wameanza kuunda taasisi nyingi nyingi. Wanasema kwamba wao wanafanya Umoja wa Mataifa, sijui wanafanya Umoja wa Afrika, sijui wanafanya SADC, sijui wanafanya nani East African Community, sijui wanafanya nini. Maana ile yote ni kutafuta nini? Amani. Eske amani inapatikana ndugu mtangazaji? Duniani amani inapatikana?
Amani kupatikana inaweza kupatikana, lakini kupatikana kwa
sasa amani tangu walianza kufanya hivyo, kuunda Umoja wa Mataifa na vingine na vingine na vingine, taasisi zote hizi ambazo nimetaja hapa, amani ipo Kongo?
Bado haijapatikana.
Amani iko Rwanda?
Bado haijapatikana.
Amani iko Uarabuni?
Bado kabisa.
Sasa Umarekani kwenyewe kuko amani? Israeli kuko amani? Amani inapatikana kwa Tata wa Iselelwa. Ina maana ukifata neno habari njema ya Tata wa Iselelwa utakuwa na amani. Wachawi wanauana, nao wanaua wakwao. Sijui watu wengine wafanya siasa wanaua wakwao. Lakini hapa masuala ya siasa haku, masuala ya uchawi haku, shetani amefungwa kabisa. Kumbe watu waje hapa kuja kupokea amani. Utapata amani kama uko na uhuru, utagombolewa katika mizigo ya shetani. Asante.
Niseme asante sana kwa ambao ulikuwa nasi kuanza mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki hapa. Tulikuwa na wazee wa kanisa kabisa. Hawa ni moja kati ya nguzo katika kanisa hili la Wamalikia wa Ubembe. Na wanakwambia sehemu pekee ya kupata amani ni hapa. Ni wewe tu ufike hapo unane nao, wakwambie, wakuelekeze namna gani ya kujiunga ndani ya kanisa, wakufundishe baadhi ya vitu, basi uwe muumini kamili. Fanya kusubscribe kama hujasubscribe channel zetu hizi mbili, Mastaz TV na Varado Online TV, bila kusahau ulikuwa na Mr. Baro mbele ya kamera.